Mtazamaji wangu na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Jina langu ni Pastor Edward Mwai wa kanisa la Jesus Winner Ministry. Tuko hapa Roysambu Flyover katikati ya Jero Complex na TLM. Jumanne na Jumatano tunakuwa na huduma, na tena ukikuja kesho Mungu aenda kukubariki na kukutenda mema. Nataka nilete ujumbe ambaye ulikuwa unaendelea kuhusu madhabahu itakutetea. Na unapoinua Mungu ambaye ni Jehova, Mungu wa Israeli, Mungu ambaye ako na nguvu na uwezo, umuinue, na hakika lazima madhabahu ile ambayo umeinua itakutetea. Madhabahu ilitetea Ana wakati Ana alikuwa anatembea kila, kila, kila mwaka anatembea kwenye madhabahu kutoa dhabihu. Ile madhabahu ilimtetea na akapata mtoto. Madhabahu iko na nguvu ya kukutetea. Na Ibrahimu alinua madhabahu, madhabahu ikamtetea. Wakati alikuwa anataka kutoa Isaka, sauti ikatoka na ikasema, Ibrahimu, usitoe mwanao, nimeona upendo wako. Na kutoka pale madhabahu ikatetea Ibrahimu, na Ibrahimu akapata kondoo ya kutoa dhabihu. Kwa hivyo madhabahu inapoinuliwa na ile dhabihu ikubalike mbele za Bwana, sauti inatoka pale na mambo mazuri inatendeka katika jina la Yesu Kristo.
Solomoni amechaguliwa. Daudi alikuwa muombaji. Daudi alikuwa ameitwa na Jehova, lakini Mungu alikataa amtolee dhabihu. Na unajua kitu moja, hata ile shamba ni Daudi alikuwa amenunua ya kutolea dhabihu. Unajua hivyo? Daudi ndiye alikuwa amenunua kwa mtu anaitwa Arunani. Alienda wakati Daudi alikosea kuhesabu watu. Hapo ndio shida yake na Mungu ilitokea. Mungu akamwambia Daudi, nitakumaliza. Nitakuachia mikononi mwa maadui au nilete kiangazi ya njaa ukufe na njaa. Akamwambia Mungu, acha nianguke mikononi mwako. Daudi akajua siri. Akaenda kwa Arunani akamwambia Arunani, nataka wewe uniuzie shamba na mang'ombe ya kutoa dhabihu. Haleluya. Arunani akamwambia hapana, mimi nitakupatia bure Daudi. Daudi akamwambia kitu haina gharama sita. Daudi akanunua shamba, akanunua, lakini Mungu hakukubali ajenge madhabahu. Hakukubali, alikataa. Alikataa. Na ndio nimesema mtu amekataliwa achana na yeye. Juu atakusubua. Mchunani ndio alikuwa mama, ndio alikuwa amekubalika. Yeye ndiye alikuwa na maono. Mzee hakuwa na maono. Hata akifurahia mtoto, baraka ni ya mama. Ni ya mama. Na ndio unaona hata mtoto alipokufa, mzee ashughuliki. Anaambia mfanyikazi, pelekea mama yako. Hana uchungu, kitu haina uchungu, hata nguo hiyo umefaa. Kama ni ya kupatia baba, haina uchungu. Hata ikiraruka haina uchungu. Ni kweli au ni uongo? Kitu ya kupewa haina uchungu. Lakini ukitoa pesa zako ununue hiyo shati, hata mtu akigusa na kalamu hivi, unasikia akumtoa macho. Juu uko na uchungu. Au namna gani?
Kweli.
Kitu hauna uchungu, hauna gharama. Mzee hakuwa na gharama. Soma.
Na sasa Mwenyezi Mungu ametimiza ahadi yake, kwani nimekuwa mfalme mahali pa baba yangu Daudi, na kukikalia kiti cha enzi cha Israeli kama Mwenyezi Mungu alivyoahidi.
Na sasa Mwenyezi Mungu ametimiza ahadi yake. Kwani nimekuwa mfalme mahali pa baba yangu Daudi, na kukikalia kiti cha enzi cha Israeli kama Mwenyezi Mungu alivyoahidi.
Pia nimejenga madhabahu ya kumwabudu.
Pia nimejenga madhabahu ya kumwabudu Bwana. Haleluya. Amejenga madhabahu. Madhabahu ukijenga, hapo kuna mstari Pastor Manake nilikuwa nimequote hapo, imesema na Mungu akaambia Solomon, yoyote atakapoingia katika hii hekalu, katika hiyo madhabahu, hata kama ni mgonjwa, hata kama kuna shida aina gani, madhabahu itamtetea. Haleluya. Ambia mwenzako madhabahu itakutetea. Mwambie madhabahu itakutetea. Mwambie madhabahu itakutetea. Hata kama ni ugonjwa ya ukimwi, hata kama ni kansa, hata kama ni TB, na uko na haki mbele za Bwana, madhabahu itakutetea. Umesoma?
Hata tusome hapo chini.
Soma.
Kisha Solomoni alisimama mbele ya madhabahu ya Mwenyezi Mungu, naye akiwa mbele ya jumuiya ya Waisraeli aliinua mikono yake juu akasema, Ee Mwenyezi Mungu, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe juu mbinguni, chini duniani.
Kisha Solomoni alisimama mbele ya madhabahu ya Mwenyezi Mungu, naye akiwa mbele ya jumuiya ya Waisraeli aliinua mikono yake juu akasema, Ee Mwenyezi Mungu, Mungu, hakuna Jehova aliye kama wewe juu mbinguni na chini duniani.
Wewe u mwaminifu, kwani umetimiza agano lako na kuonyesha.
Wewe umwaminifu, kwani umetimiza agano lako. Haleluya.
Akuonyesha fadhili zako, watumishi wako wanaoishi wakikutii kwa moyo wao wote, umetimiza ahadi uliotoa.
fadhili zako, watumishi wako wanaoishi wakikutii kwa moyo wao wote. Umetimiza ahadi ulioitoa.
Sikia hapa, kuna wakati mwingine ukiwa na haki na umejenga madhabahu ya Bwana, mtumishi wa Mungu ainue mikono hivi, akumbushe Mungu kile ulifanya, maisha yako inabadilika. Solomoni anainua mikono, anaabudu Mungu, anashukuru Mungu kwa sababu ya wale walifanya kazi mzuri, wale walifanya maono itimie. Sivyo amesema? Umefanya maono ambaye ulipatia baba yangu Daudi itimie leo. Haleluya. Wewe hujaitwa, haukupatiwa maono, maono ulipatiwa mchungaji, lakini wale wanashikilia hiyo maono na maono itimie, lazima Mungu atatembea pamoja na wao.
Amen.
Hata wewe utakula hiyo baraka ya authority ya mbinguni, hata kama hukuitwa na ulishikilia maono, hiyo maono mtakula na watumishi wa Mungu. Hiyo maono mtakula na mtumishi. Solomon anasema, Mungu Baba, Mwenyezi Mungu umekalia kwenye kiti cha enzi, umejaa huko mbinguni na huko duniani. Hakuna Mungu kama wewe. Wewe ambaye umetimiza na umekubali watu wako wasimamishe madhabahu ambaye ulikuwa umepea baba yangu maono, imetimia. Haleluya.
Hallelujah.
Wale wanashika maono na wanakubali kushikilia maono. Inasemaje Pastor Mathenge? Soma.
Lakini Mungu, kweli utakaa duniani, ikiwa hata mbingu zenyewe wala mbingu za juu sana hazikutoshi, itakutoshaje nyumba hii?
Lakini Mungu, kweli hujakaa duniani, ikiwa hata mbingu zenyewe, hata mbingu za juu sana hazikutoshi, itakutosha nyumba hii?
Hata hivyo, Mwenyezi Mungu, Mungu wangu, nakuomba unisikie na kutimiza ombi langu.
Hata hivyo, Mwenyezi Mungu, Mungu wangu, nakuomba unisikie na kutimiza ombi langu.
Ichunge nyumba hii usiku na mchana.
Ishuke nyumba hii usiku na mchana.
30.
30.
Sikia ombi yangu mimi mtumishi wako na watu wako Israeli wanapoomba wakielekea
Sikia ombi langu, mimi mtumishi wako na watu wako Israeli wanapoomba, hawa watakapoomba,
ndio
wakielekeza hekalu mpya ambayo walijenga.
ndio, yes, usikie.
Utakapoelekesha mikono yako juu, ukielekesha kwa hiyo madhabahu, Biblia inasemaje Pastor Mathenge?
Amen. Usikie maombi kutoka mbinguni, na kisha ukisikia utusamehe.
Usikie maombi kutoka mbinguni, na kisha ukisikia utusamehe.
Mtu akimkosea mwenzake, naye akiletwa apate kuapa mbele ya madhabahu, naye akiapa, tafadhali wewe Mungu usikie kutoka mbinguni, uchukue hatua.
Mtu asikukosea mwenzake, naye akiletwa akapata kuapa mbele ya hii madhabahu, naye akiapa, tafadhali wewe Jehova usikie kutoka mbinguni, ushukue hatua. Sema baba rabashakarabaya. Pastor Mathenge, utakapojenga madhabahu utatetewa na Jehova. Haleluya. Utakapoelekesha kwa madhabahu, madhabahu itakutetea. Haijui kama ni kurogwa ulirogwa, haijui kama ni laana ulitupiwa, lakini madhabahu itakutetea. Ambia mwenzako madhabahu itakutetea.
Madhabahu itakutetea.
Madhabahu itakutetea.
Madhabahu itakutetea.
Mwambie madhabahu itakutetea.
Madhabahu itakutetea.
Madhabahu itakutetea.
Ikiwa watu wako Israeli
Ikiwa watu wangu Israeli,
wameshindwa na adui.
hawa watu yangu Mungu amenipatia nyinyi watu yangu, ninaweka kwa kifua, hata mkikosea sibebi hiyo makosa, nasahau na hiyo makosa, nahudumia watoto yangu. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Bwana asifiwe.
Amina.
Mungu akikupenda, Mungu akikupenda, madhabahu ikutetee.
Yes.
Na kuambia ndugu yangu, hata hiyo shida unaona ni kidogo sana.
Ndio.
Hiyo shida yako ni kidogo sana. Ni kidogo sana. Haleluya. Solomoni akaambia Baba, hata watu wangu watakapokuwa wamekukosea au wamekosea mtu yoyote, hata kama wameapa atamalizwa, akuje kwa hii madhabahu wamejenga. Pastor, hebu soma usikie. Haleluya.
Ikiwa watu wako wameshindwa na adui zao,
Ikiwa watu yako wameshindwa na adui zao, wamerogwa na uchawi na uganga, wamemalizwa, maisha yao imeharibiwa, hawa watu yangu, alafu
basi uwasikie kutoka huko mbinguni, uwasamehe dhambi zao, halafu uwarudishe katika nchi
basi uwasikie kutoka huko mbinguni, uwasamehe dhambi zao, alafu uwarudishe katika hiyo biashara.
Katika hiyo ndoa Mungu akurudishe.
Ndio. Ndio.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa sababu ya madhabahu, si kitu kingine.
Madhabahu. Ndio.
Madhabahu si kwa sababu uko na bidii, madhabahu si kwa sababu uko na majina mzuri, madhabahu.
Madhabahu.
Haleluya. Kuna wakati itafika hata pastor hakuna mambo ya kuongea mambo mengi, madhabahu itakuwa ikiongea.
Amen.
Sema amen. Madhabahu iko na uwezo ya kukutetea na Mungu asikie maombi yako. Haleluya. Ni watu wanadharau madhabahu, na tunakuta watu hapa wakikuja na nguo baya, nawaambia lazima uvae nguo mzuri. Hapa hii madhabahu lazima tuheshimu. Hata kama utaenda juu ya, nimekuambia mambo ya madhabahu, enda. Lakini tuheshimu madhabahu. Tuheshimu. Tuheshimu.
Madhabahu.
Unajua watu walizoea. Ukienda hapo chini, Pastor Mateke ameacha hapo chini. Mungu anasema akaambia Solomoni, yoyote ataingia kwa hiyo madhabahu, hata akiwa na ukoma, awe na ugonjwa yoyote, awe na shida yoyote, aingie kwa hiyo madhabahu na hiyo shida imefika. Enda usome hapo 8:25.
8:25.
Soma.
Katika mwaka wa 12 wa utawala wa Yoramu mwana wa Ahabu mfalme wa Israeli, Ahazia mwana wa Yehoramu mfalme wa Yuda alianza kutawala.
Alianza kuta nani?
Ahazia Yoramu.
Ahazia mwana wa Yoramu.
Ahazia alianza kutawala akiwa na umri wa miaka 22.
Akiwa na miaka 20 na miwili.
Akatawala kutoka Yerusalemu kwa muda wa mwaka mmoja.
Endelea.
Kwa sababu Ahazia alikuwa mkwe wa jamaa ya Ahabu,
Mkwe ya jamaa ya Ahabu
naye alifuata mwenendo wa jamaa huyo ya Ahabu.
alifuata mwenendo wa jamaa huyo ya Ahabu.
Alitenda maovu mbele ya Mwenyezi Mungu kama vile jamaa ya Ahabu walivyofanya.
Alitenda maovu mbele ya Mwenyezi Mungu kama vile jamaa ya Ahabu alivyofanya.
Mfalme Ahazia akaenda na Yoramu mwana wa Ahabu.
Mfalme Ahazia mwana wa Ahabu, sikia hapa, huyu mfalme ameenda akaoa msichana wa nani? Wa Ahabu. Alipooa mtoto wa Ahabu, Yoramu alikuwa mtu mzuri, baba yake alikuwa mzuri, lakini alipooa kwa kina Ahabu, na Ahabu ni yule aliua nani? Aliua nani? Nabothi. Kwani hamjui Biblia? Naboth kwa sababu ya shamba, na mke wake ndiye alifanya, mke wake ndiye aliua. Si Naboth si Ahabu aliua, mke wa Nabu aliua nani? Naboth.
Naboth.
Naboth akauawa juu ya shamba yake. Na sasa huyu mfalme ameoa msichana wa Ahabu, ambaye Ahabu aliambiwa na Mungu utakufa kifo na upo itakuraba. Sasa Biblia inasema baada ya kuoa akabadilika, akaanza kufanya vitendo baya kama ya Ahabu. Nataka nikuambie leo, wewe unaweza kuwa mtu mzuri, lakini mlikutana na mtu amerogwa, mlikutana na mtu amelaaniwa, mlikutana na mtu kwao mambo yao ni mbaya, maisha yako ikaanza kuharibika. Huyu jamaa alipooa msichana wa Ahabu, Biblia inasema akabadilika, akaanza kufanya tabia za Ahabu. Sema amen. Mtu akibadilika ni kifo inamtafutaga. Na mimi nataka nikuambie kuna watu hapa wako na biashara, lakini walipopatana aidha na rafiki, si ati tu kuoana. Naweza kuwa mimi nimeokoka na nimesimama, lakini tushikane na huyu brother na amerogwa. Huyu jamaa alikuwa anauza vitu, siku moja anapata 20,000, hata kiatu hawezi nunua huyu. Sasa ushikane na huyu, muwe marafiki, muwe mnatembea pamoja. Juu chai yamfuata, hata wewe itakushika. Hata wewe itakushika. Juu already mmeshikana. Na unajua ule mfalme alipooa mtoto wa Ahab, damu imeshikana, tabia ikabadilika, akawa mtu mbaya. Sema amen.
Amen.
Ni mzuri kuelewa wajameni, ile madhabahu imesimamishwa kwa Ahabu ni ya kuua. Kwa Ahabu ni wanyang'anyi, wananyang'anya Naboth shamba yake, ati imeshikana na nyumba ya mfalme. Kwa hivyo Ahabu na mkewe Jezebeli walikuwa wauaji, walikuwa watu wa kunyang'anya watu mali zao, na Mungu naye amewalaani, na yule mfalme naye ameingia kwa Ahabu, maisha ikawa mabaya.
Sema amen.
Amen.
Biblia inasema alianza kutawala na miaka 22. Hakutawala miaka 2. Kutoka hapo tukaenda hiyo 9 mstari ambaye ulikuwa unasoma. Sasa soma.
23.
Soma.
Yoramu aligeuza gari lake
Aligeuza gari yake na kuondoka,
na kuondoka, huku akimwambia Ahazia, huu ni uhaini Ahazia.
Huu ni uhaini na Ahazia.
Yehu akatwaa upinde wake na kutupa mshale ambao ulipenya mabega ya Yoramu.
Yehu akatoa upinde wake na kutupa mshale ambao ulipenya mabega ya Yoramu. Kwa nini? Alienda kwa kina Ahabu. Edi ameuawa. Mshale ilipotupwa hivi, ile familia imelaaniwa, imeambiwa itarabwa na ubwa. Yoramu ameoa kwa Ahabu. Biblia inasema wakati mshale iliinuliwa, ilienda kwa ule jamaa akakufa. Kwa sababu gani? Ameingia kwa familia imeinua madhabahu ya uaji, madhabahu ya unyang'anyi, madhabahu ya ukora. Nataka nikuambie leo, ni mzuri kujua yule mko na yeye ametoka wapi. Na kama ni mke wako, hata yeye mkoboe. Kama ni mzee wako, hata yeye mkoboe. Juu mnaweza ishi na shida. Sasa Yoramu amekufa. Na amekufa kwa sababu gani? Ya kuoa kwa kina Ahabu. Wakati Ahabu anatafutwa, Yoramu ametafutwa, ameuawa. Wote wamekufa. Amekufa kifo kwa nini? Kuna watu hukufa kifo sio yao. Kuna watu hukufa kifo si yao. Si yao. Na ndio hapa nataka unisikilize. Unaweza kuta familia ilirogwa, wanakufaga na ukimwi. Wanakufaga na wewe kwa juu hakuna ukimwi. Hata ufanyagi usharati, lakini utajikuta umekufa na ukimwi. Umekuta? Unaona wewe? Wewe, hebu simama. Wewe. Niseme leo kweli. Niseme kwenye watu wanakufaga na ukimwi. Ni kweli? Eh? Hata anti yako walikufa na ukimwi. Hiyo ndio kitu inakufuataga. Na hii kitu inakuwaga kama laana. Inakuwa kama hata uokoke, lazima inakufuataga. Wewe ulipatana na mwanamke mmoja peke yake. Ta ikaingia kwa mwili. Kwa sababu laana imekufuata. Kuna mtu unaona kwa kuna laana ya kansa. Sababu kuna foundation au madhabahu ilisimamishwa. Wewe mkioana anakufa na kansa, huyu anakufa na kansa. Nyinyi wawili mnakufa na kansa. Mmekufa kwa nini? Mmekufa kwa nini? Mmekufa kwa nini? Kuna mtu kwa haolewi. Hata ukimuoa bibi muoe au mzee, anakuja kwako anakuwa kisirani. Hata umpembeleze, hata umuite baby, hiyo mnaita baby, mnaita baby au nini? Baby. Be. Hata umuite bea, hawezi kutulia. Atakutupa macho. Mikono kwa macho. Atakutupa. Juu ile spirit haitaki kutulia na hataki kukaa huko. Anasikia tu kuenda. Anatafutaka tu makosa kidogo, tudogo tu muachane. Hata ukimuita huyu sasa unaenda huyu nimekukosea nini? Kila meno. Unatupia mpaka macho, mikono kwa macho. Kwa sababu ile laana inamfuata, inamuitaita, madhabahu inamuita, oka kula, kuja rudi kwetu. Arudi kwao, akakufia huko kwao. Na watoto 6. Ni ile madhabahu imesimamishwa. That's true. Hiyo mimi nakwambia ukweli na upige hesabu, piga hesabu, piga hesabu. Uangalie kuna mtu unamuoga hata ukimchijia, hata umchijie dofu ataenda. Ataenda. Spirit inamuitaka hivi, oka kuja. Na kuna watu wanaitaka na uchawi mpaka kwao. Wanaitaka na uchawi. Inakuita hivi. Unasikia tu saa yote unasikia kwenda nyumbani na nikurogwa nenda kurogwa. Mwezi ikiisha ukipata tu pesa ukirudi hauna kitu. Soma Pastor Mathenge.
Twende kitabu kingine.
Tumeacha hiyo, ameuawa, amekufa. Amekufa kwa nini? Kwa sababu ya kufanya nini Pastor Mathenge? Kwa sababu ya kufanya nini?
Kuoa kwa kina Ahabu.
Kuoa wapi? Shuka usioe kwa kina Ahabu.
Huko hatuendi.
Usiendi. Shuka. Shuka. Kwa kina Jezebeli ukienda utaisha.
Huko hatuendi.
Omba, omba. Omba.
Mtu wangu amesikia hiyo.
Kwanza kama ujue, kwanza if you are not, kama wewe si muombaji, you are not intercessor, utakufa haraka. Maisha itaharibika haraka. Kwa sababu ile pepo inaitaka mtu hivi. Na kuitaka hivi. Inakuitaka. Unasikia tu umeenda. Hujaiona mama amechukua vitu zake ameenda na hajafukuzwa?
Hajafukuzwa, hata hajapigwa. Anasema mimi nimeenda kwetu. Nimekufanyia nini? Nimeenda tu. Nitaenda. Kuna wengine ukute hata mama yako alikuwa msharati na alikuwa pengine na ugonjwa mbaya. Wewe utakuwa saa yote. Wewe ni dada. Hata uokoke ukuje Jesus Winner, utakuwa saa yote. Ukiona mwanaume kumbe ni pepo ya ukimwi inakutafuta. Hujaiona? Saa yote. Na umeolewa. Kila mtu ukimkuta Patrick, utoraga habari ya masiku Patrick. Nakuonaga tu nakupenda tu, sijui kwa nini. Na uko na mzee kwa nyumba. Na uko na mzee, ni pepo inakufuataga. Inakuita tu hivi ukakufe. Inakuita ukufe. Na watu wengi wako hivyo hapa. Watu wengi isipokuwa saa hii hamwezi inua mikono, saa hii mko wazuri, mmeokoka, mnaenda mbinguni. Hiyo pepo inawaitaka. Aliitwa? Akaitwa wapi? Na nani? Akaenda, akarogwa, mambo ikaharibika. Si nimesema? Sasa mzee ati bibi yake aliitwa akaenda akarogwa. Akirudi ni mgonjwa na mtoto ni mgonjwa. Inaitaka hivyo. Hata kuna mahali unakutaka, hata tukuombee hapa mzuri tukuhudumie, unasikia tu umeenda. Kipepo tu kinakufuta. Unajisikia tu umerudi huko. Kwa sababu hiki kipepo kinataka tu uanguke. Dadi alirudi. Hata mama yako aombe. Kwa watu wakagi na ndoa. Omba. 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 Hiyo roho inafuta watu. Dadi, au umeoa? Unajua hata kwenye anti zako akagi na ndoa. Akagi na ndoa, hata ulikuwa unataka kufukuza hiyo bibi yako. Wewe, hata ulikuwa umepanga kumfukuza wewe. Juu hata kwenye watu wakai na ndoa. Na unajua, wacha nikwambie, bibi yako ni mzuri sana. Lakini usikie kumpenda. Ako hapa. Hajakuja, ningemwambia. Ningemwambia kimutu kingine kilikuwa kinakuchekesha hapo kazini. We. Hiyo kipepo kinakufuata, kinakufuata tu. Kinakufuata. Mwanzo 8 tuingie Waamuzi, alafu tumalizie na nyingine. Madhabahu ifanye nini? Chunga, chunga usioingia kwa shida.
Mwanzo 8:20.
Mwanzo 8.
Noa akamjengea Mwenyezi Mungu madhabahu, akatwaa moja katika kila aina ya wanyama walio safi na ndege aliye safi, akamtambikia Mungu sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu.
Noa akajengea Mungu madhabahu. Akatoa moja katika kila aina ya mnyama walio safi na ndege aliyo safi, akamtabikia Mungu sadaka ya kuteketeza juu ya madhabahu. Very good. Juu ya Biblia inasema Nuhu akatengeneza nini? Madhabahu. Akatoa kila mnyama wa aina, ndege, wanyama wote, akaweka pale kwa madhabahu. Alipoweka pale, Biblia inasema Mungu akasikia maombi ya nani?
Noa.
Noa.
Mtazamaji wangu, umesikia neno la Bwana. Nataka nikuletee maushuhuda baadhi yale Mungu ametenda mahali hapa, na Mungu aendelee kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Joyce. Na nimeokoka.
Ndio.
Nilikuwa na kilio cha mtoto kwa muda wa miaka 4. Lakini kupitia maombi ya hapa Mungu amenibariki na mtoto kijana. Sifa na shukrani zimrudie Mwenyezi Mungu.
Amen. Makofi mazuri, makofi mazuri.
Oh, Bwana asifiwe.
Amen.
Nilikuwa na infection.
Yes.
Nilikuwa natoka infection na nilikuwa na growth kwa uterus. Ilikuwa imeaffect uterus yote. Kwa hivyo in case lazima ningetolewa uterus yote. Nikakuja maombi mahali hapa. Nikaombewa.
Yes.
Na niliporudi scan, kwa sababu nilikuwa nimeambiwa nirudi na scan nyingine.
Yes. Yes.
Niliporudi scan, nikapigwa scan. Nikaonekana nimepona kila kitu, sina kitu.
Umepona kabisa?
Picha zote mbili zilikuwa tofauti sana. Picha ya kwanza ilikuwa mbaya, lakini ya pili haikuwa na kitu.
Umepona
kabisa kabisa kabisa.
Kanisa, situpigie Bwana Yesu Kristo makofi mazuri.
Ushuhuda wa pili, tulipo join hii ministry na bwana yangu, tulikuwa tunaishi nyumba ya 2000. Na bwana yangu alikuwa anaenda kazi, akikuja nilikuwa na mtoto wa 3 months, niko nje nimefungiwa nyumba. Lakini baada ya kutolea Mungu mahali hapa na kusimama na kazi ya Mungu, sasa Mungu ametubariki na plot 3.
Plot 3. Watu walikuwa wanafungiwa nyumba.
Tumejenga kwetu.
Umejenga kwenu.
Na tuko na gari.
Haya.
Sifa zote na mtukufu zimrudie Mungu.
Baraka kanisa, tupige Bwana Yesu makofi mazuri.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Lucy, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Namshukuru Mungu kwa yale amenitendea, kwa sababu ya kunibariki na mtoto kijana, na ndiye huyu. Nilikuwa ni safari mrefu sana wakati nilikuwa na mimba yake, nilikuwa kila mara nakuja mahali hapa naombewa na mchungaji, namletea picha kila wakati nikikuja Jumapili, nakuja huduma pia naombewa. Namshukuru Mungu kwa sababu hawakuchoka kuniombea watumishi wa Mungu mahali hapa, wamenishikilia na maombi hadi kwenda kujifungua huyu mtoto hospitalini. Nilikuwa nipate nomo, ikashindikana, nikaweza kuombewa, nikakuwa successful.
Amen.
Namshukuru Mungu, ninamuinua, ninasema sifa zote na shukrani zimrudie Mwenyezi Mungu.
Baada ya miaka ngapi?
Ilikuwa ni miaka 13.
Amen.
Namshukuru Mungu, namuinua, nasema sifa zote na shukrani zimrudie Mwenyezi Mungu.
Zimrudie Mungu.
Mtazamaji wangu, na Mungu anatenda. Ningetaka sasa tuombe na wewe, na naamini Mungu atakubariki na kutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, nalete mtazamaji wangu mikononi mwako Mfalme. Wale wote Jehova wanatazama hii kipindi wako manyumbani, Baba ukawabariki na Baba ukawatenda mema. Wale wamelazwa mahospitalini, Baba ukawaponya. Wale wako manyumbani na hawana watoto, Baba ukawapatia. Wale hawana kazi, Baba ukawapatia kazi. Tunaombea form 4 Jehova Mungu wa Israeli, wakati wanamalizia kufanya mtihani wa form 4, Baba ukasimama nao, Baba ukawapigania na Baba ukawatenda mema katika jina la Yesu Kristo. Tunaombea nchi yetu, tunaomba amani, tunaomba umoja kwa viongozi wa makanisa, kwa viongozi wa nchi yetu. Baba ukalete umoja, ukalete amani, Baba ukatembea, ukalete ushindi katika jina la Yesu Kristo. Tumekataa the spirit of calamity. Baba tunaomba ufalme, hii pepo ikafika mwisho, roho ya kujitoa uhai, roho ya kutuona uhai, Baba tumeikataa. Tunaombea nchi yetu ikawa na umoja na ikawa na amani, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na tumeamini. Mtazamaji wangu, kipindi kinaendelea hadi wiki ijayo. Bye bye.
Sifa.